Mashindano ya 40 ya Umoja ya Michezo na Sanaa kwa Skuli za Sekondari Tanzania Umisseta yalifanyika katika mkoa wa Mtwara, huku Zanzibar ikishiriki kanda mbili za Unguja na Pemba. Katika mashindano hayo, kiujumla Zanzibar haikufanya vyema sana kama ilivyozoeleka, ambapo timu za mpira wa miguu na mpira wa wavu zimeshindwa hata kufika hatua ya robo fainali kwa upande wa Unguja. Lakini sihaba, angalau timu ya mpira wa mikono wanaume imeshika nafasi ya pili, wakati wanawake mpira wa mikono na kikapu wanaume zimeshika nafasi ya nne. Hata hivyo, kwa vile Waswahili wamesema mgagana upo hali wali mkavu, ndipo timu ya riadha ikawatoa kimasomaso kanda ya Unguja baada ya kupata ushindi wa kwanza jumla. Nilitaka kufahamu siri hasa ya ushindi huo, ndipo nilipomtafuta kocha wa timu hiyo ya riadha Abubakar Mabruki, na yeye alikuwa na haya ya kusema.
Kwa kweli tulianza maandalizi yetu kwa kweli hayakuwa mazuri kwa kiasi fulani, kwa sababu tulianza maandalizi muda wa mwezi wa Ramadhani mpaka tukafika pahala kukusanya wachezaji, vile vile tukaendelea na maandalizi, na tunamshukuru, baada ya muda tumebakisha kama wiki mbili, maandalizi yetu yalikuwa ni mazuri, na hatua tuliofika kwa mwaka huu kwa kipindi kirefu sana haijawahi kutokezea. Timu ya riadha kanda ya Unguja kwa upande wa wanaume tumetokezea washindi wa kwanza. Medali zote tulizopata kwa ujumla tumepata medali 10, 3 dhahabu, 1 fedha na 6 ni medali za shaba. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha, na tunaona tunajivunia, na hususan kwanza ule mpango wa Sport 55 ndio umeanza kuonekana, kwa sababu tuliimarisha katika shule zetu, na shule kwa kweli tulivyoziimarisha zimeitikia wito.
Naye Omar Abu ni mwalimu wa mpira wa mikono, alitoa sababu za kushindwa kutoa ubingwa huo wa mpira wa mikono msimu huu licha ya kufika hatua ya fainali.
Kwa kweli mashindano ya msimu huu yalikuwa magumu na yenye msisimko mkubwa, lakini timu yetu ilipambana vizuri mpaka hatua ya mwisho wa fainali. Kwa bahati mbaya tu ndio tukatokea washindi wa pili, lakini lengo lilikuwa ni kuchukua ushindi wa mwanzo, lakini kwa matatizo madogo madogo yaliyotokea, kuumia kwa injury wachezaji wetu muhimu katika fainali hiyo, pia ilipelekea sana timu yetu kushindwa kufanya vizuri katika mchezo wetu wa fainali wa leo dhidi ya Morogoro Unguja, kwa sababu mambo mengi yalikuwa yanafanyika kiwanjani yanashindwa kuamuliwa kisahihi kutokana na timu yetu inavyocheza. Kwa hiyo uamuzi pamoja na matatizo yetu sisi yote na tunachangia, ndio tunakosa nafasi ya kwanza. Lakini kwa kama tutaendelea na msimamo wetu huu na timu yetu itaendelea kufanya mazoezi, naamini mwakani Mungu akajali na tukipata kikombe cha mshindi wa mwanzo.
Wakati Unguja ikiwa na matokeo hayo, kwa upande wa kanda ya Pemba matokeo hayakuwa mazuri hata kidogo, ambapo timu zake zote ziliishia hatua ya makundi na kushindwa kufika robo fainali. Ndipo nilipomtafuta meneja wa kanda hiyo ya Pemba Mzee Ali Abdallah ili kutaka kufahamu sababu gani iliyopelekea kushindwa kufanya vyema katika mashindano hayo.
Ya kushindana. Kwa ujumla niseme kwamba wenzetu wamekuwa na matayarisho makubwa kutokana na usimamizi wa taasisi mbalimbali ikiwemo halmashauri zao za miji, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Utakuta hapa kuna kabineti kubwa ya wakurugenzi kutoka mkuu wa mkoa mwenyewe anakuwa anatoa motisha hapa, labda ukifunga kanda ya Pemba atatoa 500,000. Kwa hiyo watoto wake wanakuwa ni wapambanaji kweli kweli na ushindani wa hali ya juu. Lakini hilo kwetu sisi halituvunji moyo, tumeweza kushindana nao. Kwa maana hebu itizame Dar es Salaam na ukubwa ulionao. Na sisi tuliwapiga mwelekeo wa bao moja, wakalizana pale na viongozi wao, sisi tukaondoka shwari kabisa, tukaja kuendelea na tukaendelea na mashindano mengine. Kwa kweli wito ambao naweza kusema kwa serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wizara ya Elimu, Mafunzo ya Amali na hasa idara ambayo tunasimamia sisi ya michezo na utamaduni ni kwamba tufanye maandalizi mapema kadiri inavyowezekana, kutokana na kwamba kilichopo hapa, nimefuatilia mkoa wa Ruvuma mwaka jana tu ulipoondoka hapa wao mwezi wa 8, mashindano yameandika mwezi wa 6, mwezi wa 8 wameanza kufanya selection, kufanya scout ya wachezaji mbalimbali wa michezo mbalimbali katika mkoa wa Ruvuma. Na kweli mara hii Ruvuma wamefanikiwa na kuingia katika fainali. Katika upande wa football ambao mimi nafuatilia sana sana, wamecheza katika kiwango cha hali ya juu, na hawa wanaweza kutabiri hata kama ni kubeti kesho wanaweza kuondoka kwa wao ndio mabingwa wa Umisseta mwaka huu 2019. Watoto wako vizuri individually, wako vizuri kama teamwork, wako vizuri katika maeneo yote ya mpira, katika football aspect zote wako vizuri. Kwa hiyo ukiangalia tu wale watoto wana first step yao, unaona sasa kwamba hawa wana kitu ambacho walitayarishwa nacho. Kwa hiyo na sisi tunataka kuanza mchakato wetu kuanzia mwaka huu ambao umemalizika mashindano. Tumejifunza mambo mengi kupitia kwa mikoa wenzetu ya Tanzania bara. Kwa hiyo tukirudi tu nyumbani kama idara, tutakaa tufanya tathmini na tutakaa na wenzetu na mkurugenzi wetu, hatimaye na sisi Zanzibar Tunatamani kufikia malengo hayo ya kuwa mabingwa katika michezo mbalimbali ikiwemo football, volleyball, basketball, riadha na michezo mingine.
www.zanzibarleo.co.tz unaweza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, makala, tahariri, maoni, uchambuzi, michezo kitaifa, kimataifa. Na pia usisahau kutangaza nasi kupitia gazeti letu la Zanzibar Leo.